Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mimi bwana, leo nimeamua kuja huku kwa Mange Kimambi kufunguka naye ni kuelezea kila ambacho Mange Kimambi bwana ameweza kukizungumza kuhusiana na mastaa mbalimbali. Na hapa bwana tuko na issue ya Harmonize. Issue ya Harmonize pamoja na Posh, mrembo POSHYQUEEN. Sasa tunafahamu kuwa siku za hivi karibuni kumekuwa na skendo kwamba POSHYQUEEN pamoja na Harmonize wameingia katika mahusiano ya kimapenzi. Unaona bwana, POSHYQUEEN pamoja na Harmonize wameingia katika mahusiano ya kimapenzi. Na sikuona maajabu sana kwa sababu POSHYQUEEN sana shepu, Harmonize si unajua ugonjwa wake ni mashepu. Kwa hiyo maana yake nilipoona tu Harmonize kajiweka kwa POSHYQUEEN nikasema sio tatizo, ila nikajiuliza Harmonize huyu POSHYQUEEN alikuwa ni demu wa DJ wake. Kama sio dem basi alikuwa anafukuziwa na DJ wake, kwa sababu kuna kipindi ambapo Harmonize alikuwa anamlilia Kajala, lakini vile vile akawa anamsaidia DJ wake kufikisha hisia zake kwa POSHYQUEEN, ambapo Harmonize alikuwa akimlilia Kajala na mposti pia na POSHYQUEEN na kusema pia bwana, DJ wangu anakupenda sana, yule DJ 7 anakupenda sana na vitu kama hivyo. Sasa baadaye tena anakuja tena kuona kwamba POSHYQUEEN anatoka na Harmonize. Yani hapo ndo nikachanganyikiwa kwamba kwa hiyo Harmonize kaamua kuchukua demu wa DJ wake. Unaona bwana, kaamua kuchukua demu wa DJ wake DJ 7 au vipi? Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kuandika huku kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya Harmonize na kusema Harmonize achafua hali ya hewa. Jamani, yule DJ asije kwenye app atazidi kulia. Unaona bwana. Alafu huyu kijana wangu anamtaka nini Harmonize? Maana kila nikimuomba bana ya Harmonize anamweka na hilo lichupi kubwa, sijapenda. Okay, by the way anazungumzia picha ambayo huyu ambaye anatengeneza hizi bana za Mange Kimambi anapenda sana kumweka Harmonize akiwa katika nguo fulani hivi ya ndani, unajua zile kipenzi fulani hivi. Sasa tuachane na hiyo. Manake Mange Kimambi anakuambia DJ7 asiende kwenye app kwa sababu atazidi kulia. Yaani Harmonize manake na POSHYQUEEN mambo ni matamu, mambo ni bulbuli kwa upande wao. Sasa hapa nataka niwasogezee comment yakaja akasema kwamba ya Jux tumeona bwana, itoshe kusema Vanessa aliteseka sana, sio kwa bakora ile. Yakaja akasema ndo maana kutia mimba kazi. Yakaja akasema kwamba nitumie hiyo bosi tuone. Watu ni wajinga. Eti ya Jux, Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba ameposti sijui utupu wa Jux huko kwenye app yake, maana mambo ni mengi kweli kweli. So yeye anasema kwamba ya Jux tumeiona ise, itoshe kusema Vanessa aliteseka sana, sio kwa bakora ile. Yakaja akasema kwamba ndio maana kutia mimba hawezi. Maana anasogeza kizazi. Da, yakaja akasema kwamba unataka uone chururu ya mwanaume mwenzako, unavyosema ni kutumia unamaanisha nini? Kwa sababu kwamba aliyeniokoa jana usiku kwa mtaro, next time mind your own business. Huyu hapa naona alikuwa amelewa. Yakaja akasema dada Mange mwaka huu na mimi lazima anichafua hali ya hewa na kuahidi. Huyu ni mkali wenu. Yakaja akasema kweli haiwezekani kila siku wao tu. Sasa yako iwe kali zaidi ya mwaka 2024. Yakaja akasema pia kwamba mbona umeshachafua brother, uchafue mara ngapi? Yakaja akasema chafua mwaya. Yakaja akasema pia kwamba wengine anasema kwamba kinachosikitisha zaidi wote tulio comment ifikapo mwaka 2099 wote tutakuwa tumeshakufa. Yakaja akasema utakuwa umekufa peke yako, mimi nitakuwa nina miaka 90. Yakaja akasema mbona mbali hivyo, hapo na comment ukiwa na mingapi labda. Kwa sababu kwamba kaka na mzigo huyu Harmonize, hebu tumwacheni tu avae hilo ni chupi lake kubwa. Hilo linaitwa ni chupi la Harmonize. Yakaja akasema acha choko wewe, kwa sababu kwamba mimi na wewe choko nani, sio kwa pozilo shogango. Yakaja akasema wewe choko haina haja ya maelezo. Yakaja akasema pia kwamba Konde Boy call me number one. Yakaja akasema Barisa ya number one kabisa. Anasema kwamba first tarehe 1 Januari kashachafua hali ya hewa. Yakaja akasema pia kwamba nimekuwa nataka nimchiti mke wangu lakini nimeghairi haraka sana. Maana nahisi kama CCTV za Mange Kimambi zinatuona tu popote tulipo, na mimi nisije kuchafua hali ya hewa, ndoa yangu ikaingia mdudu conflict. Yakaja akasema ya bora uendelee tu kuwa mwaminifu, kuna CCTV nyingine ya Mungu yenyewe ipo hadi chooni, usisahau. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Mungu anaona zaidi, lakini hakufichui hapa hapa duniani. Sasa CCTV za Mange Kimambi zinakufichua hapa hapa duniani na unachafua hali ya hewa. Yakaja akasema treni ya mwendo kasi vichwa viko sawa, ila mabehewa ni ya Sobibo. Yakaja akasema wewe jamaa bwana. Yakaja akasema kwamba dai se Konde Boy hataki kuchelewa, kaamua na yeye aingie kwenye app ya Dada wa Taifa mapema mwaka 2024. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, mbona wewe huchafuagi hali ya hewa? Yakaja akasema kwamba he, huyu kaka ndo kwanza mwaka mpya jamani huu. Yakaja akasema alafu hali ya hewa ikiwa inachafuka kila siku sio vizuri, punguza Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba ngoja ninunue okay. Kwa sasa kwamba jeshi na makalio tena. Yakaja akasema kwa kweli Konde hapa anazingua.